Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kwa kushirikiana na Ofisi ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali pamoja na Ofisi ya Tume ya Madini Mkoa wa Mbeya wamekutana na maafisa forodha katika mpaka wa Tunduma. Lengo ni kuwajengea uwezo wa namna ya udhibiti wa uingizwaji na matumizi salama ya kemikali ya zebaki katika mpaka huo ambayo imekuwa ikitumika kwa wachimbaji wadogo wa madini wakiwepo kutoka mikoa ya Mbeya na Songwe. Na mwenzetu Joyce Lianda anaripoti taarifa hii kutokea Songwe.
Mafunzo haya kwa maafisa wa forodha katika mpaka huu wa Tunduma yanakuja ikiwa ni kufuatia kuwapo kwa matumizi yasiyo salama ya kemikali ya zebaki katika maeneo ya uchimbaji.
Kutokana na matumizi ya zebaki, imeonekana kwamba imeathiri sana afya za wale wachimbaji wadogo wadogo, hasa kwenye masuala ya ngozi. Wengi wameharibika ngozi, lakini pia wengine wamepata magonjwa hata ya moyo na figo. Kwa namna ambavyo tulipita kwa wale wachimbaji na kutupa namna gani wameathirika na hizi kemikali. Kiukweli madhara ni kwa kiasi ni makubwa, na hii inatokana na kwamba wachimbaji wengi hawana hii elimu ambayo itawasaidia wao waweze kujikinga ili wasije wakapata haya madhara.
Kudhibiti matumizi ya mercury ama zebaki kwa wachimbaji wadogo ili kupunguza athari kwa mazingira pamoja na afya za binadamu. Hicho ndio msukumo wa kwanza. Leo tuko hapa Tunduma kwenye ofisi hii ya Customs ambapo tumeongea na maofisa forodha pamoja na wakaguzi wa mazingira ili waweze kubaini na namna nzuri ya kudhibiti zebaki inayoingia, ile inayoingia kihalali na ile ambayo inaingia isivyo halali.
Supplier wengi wanapenda kutumia njia za magendo kwa ajili ya bidhaa nyingi, kwa sababu mostly hawapendaki sana watu kulipa kodi, lakini tuna imani kwa mafunzo tuliyopata, wafanyabiashara tutapata nafasi ya kuwashawishi watafute vibali na ambavyo vitawasaidia kuingiza kemikali hiyo kwa njia salama ili kuokoa Watanzania ambao wanaenda kuitumia ambao hawajui matumizi salama ya hiyo kemikali.
Sambamba na hilo, kufuatia kauli mbiu ya siku ya mazingira duniani isemayo urejeshwaji wa ardhi iliyoharibiwa na ustahimilivu wa hali ya jangwa na ukame, wataalamu kutoka NEMC wamewakumbusha wachimbaji wadogo kuhusu suala la urejeshaji wa mazingira ya ardhi mara baada ya kumaliza shughuli za uchimbaji ili kuifanya ardhi hiyo kuwa endelevu kwa matumizi mengine. JC Lianda, Azam News, Songwe.